Ile.
Umemsikia mwenyekiti anavyosema?
Huyo tumempa ni mwenyekiti wa viti.
Sio mwenyekiti wa nanili.
Yaani ni mwenyekiti tu wa viti humo. Anaongea nini huyo? Anaongea pumba tu. Kwa hiyo anavyoona sisi hatufanyi vizuri. Tumeshamuonyesha kwanza mzee Mkwala, amemuona.
Nilikuwa anasema bahati tu zile.
Kitu kimeenda kwenye move kabisa, pap pap. Watu wana press. Yeye anachoona pale Mkwala hamna kitu nini. Kakaa katika sehemu husika, mpira umemkuta sehemu husika. Kinachofuata nini? Ni goli. Ndio mambo ambayo sasa hivi Simba inawaka. Kwanza mimi naona sasa hivi timu yangu inawaka.
Mechi 2 goli 7. Furaha iliyoje.
Mechi mbili ndio walivyofunga wao.
Goli 7.
Au sisi tuna furaha kwa sababu sisi ndo tumeandika.
Nyinyi si goli 2.
Sisi ndo tumeandika.
Goli 2 mechi 7.
Tayari tushajichukulia pointi zetu. Katika ligi yetu ya nyumbani kiuongozi tayari tunakaribia kama mechi kadhaa.
Tangaza ubingwa.
Tujitangazie kwamba tupo sehemu fulani.
MVP wa Ivory Coast kapiga bonge moja la goli, goli la kideoni.
Sasa wenyewe watabaki wanatujadili sisi. Ujue masuala ya utani bado utazidi kuendelea. Na wao hawaamini kile tunachokifanya sisi. Kila tutakachokifanya watasema oh, mechi mbovu ile. Kila tutakavyofanya watasema mmebebwa. Lakini tukiangalia wao ndio wamezoea kubebwa. Hey.
Imekuwa hayo tena.
Wao wamebebwa, yani ili wapelekwe kule baba akatulia kwanza. Wanamsubiri mama apike pike nini namna gani ndio aje atenge mezani watu tule. Na sisi tunamsubiri.
Alama 6 kwenye ligi ya NBC Premier League. Hii inaashiria nini kwa upande wenu? Kama ndio mmekuja sasa mnasema mwaka huu lazima tutoe taji letu.
Na hapo bado kama ndio bado watu wanajiandaa na bado watu ndio wanajiweka sawa na bado watu wanafanya vizuri, na tumaini zaidi kwamba watafanya vizuri zaidi.
Azam bana katoka. Kwa kumbe ilikuwa nafasi yenu.
Waliowabeba ndo watapata huo mzigo wa lawama wao. Maana waliowabeba Azam kuwapeleka kule walitegemea Azam ndo watafanya vizuri, lakini kashindwa kufanya vizuri nyumbani, kafunga safari, matokeo yake wamemtandika la kwanza na wao wakafunga kama walivyofunga wao la penalti.
Kwa hiyo Azam aise. Kwa hiyo hivi Azam wanafeli wapi wewe kwa jicho lako la ufundi unaona Azam wanafeli sehemu gani?
Katuangusha. Azam nao kwa sababu nao wamesajili. Kusema kweli nao wamesajili vizuri, wametumia gharama katika usajili. Hapo katikati ndio sijui wanafeli wao ni nini. Kwa sababu kama wachezaji wanao wazuri, tuseme ndio kocha au wanao wamlaumu kocha. Hamna, wao wenyewe wachezaji waungame, wakae vizuri, waelewane, wafanye kazi. Sio walete maneno. Unajua
Wapinzani wenu wanakuja kwa kasi, wanasema wanakuja kwa kasi ya Tigo 4G. Wanaanzia Kagera kule Kaitaba.
hiyo kasi ya 4G nadhani alileta Simba tu. Sio tena Yanga ataleta 4G. Maana hata ukiangalia line ya 5G haipo, japokuwa ipo katika matangazo ya simu, ukija kuiangalia haipo. 4G sisi tulishawakanda wao 4G Zanzibar.
Wenyewe piga 5G
5G hapo sio, kwa sababu moja sisi tulishachafua. Tukirudi nyuma 2000 na ngapi hapo tuliwatwanga 5 kavu. Kwa hiyo wana nini cha kusema hapo?
kwa marudio yale.
Haya ni kama wanarudia, alafu bado hawajaleta ile kavu yenyewe. Wanafunga 5 tunawapiga 1. Sasa kuna nini? Sisi tulishawatwanga 5 kavu hao. Tulishawapiga 4 huko Zanzibar 1. Sasa wanaongea nini? Sisi hatuna matangazo mengi kwa ajili ya kushabikia magoli. Wenyewe wameshaweka hadi mabango. Sisi hatuweki mabango, hatuna mambo ya kujivuna kwenye masuala ya kwamba magoli. Sisi tunamkaribisha tu ndugu yetu, bwana usizalilike na wewe nenda. Alisha kafanye na alishafanya akasema, oh sisi ni mwaka makombe, mwaka nini? Tukamwambia ni mtoto wa mwaka robo. Ni ubishi tu. Baadaye naye huyo mwaka robo anaanza kujadili tuna robo ngapi? Vizuri, nimwambia sisi tuna robo 5, wewe unasemaje? Wewe una robo 1. Watoto watano wanakula.
Kwa wewe ndio master.
Mimi ni master sawa, umo umo. Na ndio Lion mwenyewe Simba.
Mnyama Wala ya ubaya ubwela bado unaendelea.
Ubaya ubwela.
Kimya kimya, chini chini tunamfukuza mtu.
Okay, tuna shift basi. Mwa vipi?
Fresh.